Wiki mbili zimepita, mama mmoja amemtafuta sana mtoto wake wa kike ambaye alikuwa ni mama aliyeolewa na watoto, lakini kumbe yule bwana, yule mama, kilichotokea, huyu anayemwita mume wake alimchukua akaenda naye mahali kwenye gari wakiwa wawili, akamchinja, akamkata vipande karibu 100. Yule mama kule anamtafuta huku anasema jeshi la polisi limemficha mtu. Mwisho tumekuja kugundua yule bwana kichwa amekitupa Mbezi Beach, mikono ametupa Bahari Beach, sijui kitu gani ametupa wapi. Tulipombana akaenda kueleza, anasema ulikuwa ni wivu tu wa mapenzi. Wivu wa mapenzi umkate mtu vipande 100. Jamani, mnaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo stori mnazozipata mtaani, jitahidini pia na nyinyi kuziweka wapi? Kama jeshi la polisi lipo kuwalinda nyie, inakuwaje leo tena linamchukua mmoja wenu linamuua na kumficha? Kwa hiyo wanasiasa wana yao, msiwaingilie, waache waseme, lakini na ninyi mnajiongeza kwamba hivi inawezekanaje? Juzi tena zimepita wiki moja, bwana mmoja amegombana na mke wake pale Gongo la Mboto, amemnyonga na yeye akanywa sumu ili afe, lakini kwa bahati nzuri hajafa. Amekuja kupona, anasema mimi niliona mke wangu anaongea na mtu kwenye simu.
Weka ndani wewe.
Kwa hiyo ndugu zangu akina mama, mnapitia wakati mgumu. Mkigombana huko ndani, jeshi la polisi litaingilia wapi? Mlango umefunga. Kweli muingie chumbani, halafu jeshi la polisi lije chumbani liseme sasa sinzia, sasa amka, sasa fanyeni mnachokifanya, mmemaliza na mimi naondoka. Kweli
Kaka, haiwezekani.
jamani, inawezekana?
Haiwezekani kaka.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vikitokea tunasema kweli jeshi la polisi linahusika. Kuna vitu vikitokea tunasema mlinzi wa kwanza ni wewe mwenyewe. Hata mimi mkuu wa mkoa hapa mnaniona niko na walinzi wengi hapa, lakini nikiondoka nikaenda kukaa pale nikaanza kunywa bia za watu, nasema mimi sitaki kulipa. Nikitoka hapo nachukua mke mtu naondoka naye, alafu nasema utanifanya nini?
Hautoki hapo.
Utanichinja masikio na kitambi kitaondoka, na hata kama mimi ni mkuu wa mkoa.
Haki yako hiyo. Umekosea.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo mlinzi wa kwanza wa amani ninyi ndugu zangu.
Sawa kaka.
Kwa hiki naomba mnielewe. Leo tunakwenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Watafika waongo hapa. Unajua ninyi sikilizeni, kataeni kulipa ushuru huu, fanyeni hivi, ondokeni hapa. Leo hapo ukisha pafunga watoto watakufa.
Sahihi.
Leo daladala isipofanya kazi watoto watakufa. Na nyinyi mnafanya kazi leo kwa maslahi ya watoto wetu.
Ugali wetu.
Uongo kweli jamani? Wengine mnafanya kazi hapa, mama yako, baba yako, mdogo wako, shangazi yako amelazwa Ocean Road, anatakiwa vidonge kila siku. Uongo kweli?
Safi kaka.
Sio kwamba unapenda sana kuwa hapa, lakini wakati fulani kwa sababu ndio njia ya kujikimu katika maisha. Sasa akija mtu akasema mpafunge, na wewe kweli ukakubali, polisi wakapiga mabomu wakapafunga siku 5. Jamani, inawezekana?
Haiwezekani kaka.
Kwa hiyo ombeni Mungu, wale mnaosali sali, wale mnaofanya dua piga dua. Tunataka biashara masaa 24. Yale mambo yote mlioongea TANROADS ninayo hapa. Tutaendelea kuboresha ili mambo yaweze kwenda vizuri. Lakini jueni kwamba mna rais anayetaka ninyi mfanye biashara masaa 24. Na mkurugenzi, kwa sababu kuna mikopo sasa imeshaanza kutolewa ya halmashauri, watu kama hawa ambao ni vividly kabisa wanafanya biashara hapa, mnakuja mna sample hata watu 15 20 kwamba ninyi kweli mnafanya biashara, wanaunda kwa kikundi kao, mna inject fedha, mnapa mikopo ya riba nafuu ambayo haina tariba kabisa. Uongo kweli jamani?
Safi.
Uongo kweli?
Kweli.
Basi mimi ya kwangu ni hayo. Sasa hivi mimi naelekea tena ziara mahali pengine. Kila siku ya Mungu tunamaliza ziara saa 11 alfajiri.
Hauna baya.
Alafu saa 2 kamili tutakuwa tuko ofisini.
Hauna baya.
Mmenielewa eh? Najua kuna malalamiko. Najua yapo malalamiko, lakini jueni kwamba hakunaga maisha mwanadamu yasiyo na malalamiko. Na ndio maana ukifa tunasema baba, sasa pumzika kwa amani, kwa sababu umeyakwepa sasa mengi.
Wote njia moja.
Lakini ukiwa hai, na kueleza, ukiwa hai lazima kuwe na malalamiko.
Si mara umeme umefanya hivi. Hata wewe kwenye mwili unapanga kwenda huku, kichwa kinauma. Unapanga kwenda huku, tumbo linasema nenda msalani. Kwa hiyo mwanadamu yuko hivyo yani. Uko na mke wako unaongoza naye fresh, ndio umempenda, maana unashangaa kuna bonge la jitu na liko pembeni. Ukikata jicho namna hiyo na mashallah. Kwa hiyo unakuta mambo yanakwenda namna hiyo. Si ndio jamani? Maka mke wangu anakusema mahangaiko ya nini? Lakini unamwambia mke wangu macho yana wacha nione ndio nitakupenda zaidi. Si ndio jamani? Haya basi, alhamdulillah, Mungu mwema abariki sana, asanteni sana.